Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane, Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, yaani ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Heshima ambayo umetupatia ni kubwa sana, nasi tunarudisha kwako hivyo hivyo kwa kukupa kitu ambacho ni bora zaidi kwenye michezo nchini Tanzania. Sasa ripoti ilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanahusishwa na kuinasa sign ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kutoka pale Azam. Kwa hivyo sasa imeelezwa kwamba Simba wanataka saini yake ili waweze kuimarisha eneo lao la kiungo. Kumbuka kwamba Feisal kwa hivi sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatafuta kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa kabla sijakujuza kiundani ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mtazamaji, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nikirudi kwa upande wa Simba Sports pamoja na Azam Sports Club, Azam Football Club, ni kwamba Feisal Salum kwa hivi sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Azam, na mpaka hivi sasa ana mabao 15 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na huyu sio kwamba ni mshambuliaji, hapana, huyu ni kiungo ambaye sasa yeye pia anahusika katika kufunga mabao mengi sana ndani ya Azam. Sasa kutokana na kiwango kizuri ambacho ameendelea kukionesha kwenye timu yake Azam, ameelezwa, tetesi zinaeleza kwamba mabosi wa Simba Sports wamevutiwa na kiwango chake na wanahitaji huduma yake ndani ya Simba Sports. Na ukumbuke kwamba Feisal Salum huyu alikuwa ni mchezaji wa Young Africans miaka nyuma, baadaye ndo akawa ametimkia pale Azam kwa watu wa ice cream na ameenda pale amewasha moto vya kutosha, na hivi sasa inaelezwa kwamba Simba anataka saini yake pamoja na saini ya Prince Mpumelelo Dube ili kuja kuboresha kikosi chao. Kumbuka kwamba Feitoto kama atakuja Simba Sports, kama atafanikiwa kweli kuipata saini yake, manake nafasi yake itakuwa wazi, kwa sababu ukiangalia viungo wa Simba Sports hakuna hata mmoja ambaye amefikisha mabao 15 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu huu. Zaidi na zaidi kiungo ambaye ana mabao mengi pale Simba ni Saido Ntibazonkiza ambaye naye bado hajavuka mabao ambayo mchezaji Jean Baleke aliyafunga kabla hajaondoka ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado kuna gap ndani ya Simba, na kama atafanikiwa kuipata kweli saini ya Feisal Salum Abdallah, basi wanaweza wakafanya jambo zito katika kikosi chao. Mwisho siku ni kwamba najua Azam na wao hawezi kukubali kumpoteza Feisal Salum Kizembe. Lazima na wao hivi sasa watakuwa wanafanya mazungumzo naye katika harakati za kuhakikisha kwamba anakuwa anabaki ndani ya Simba Sports. Mwisho wa siku ni kwamba ndani ya Azam of course. Nimesema ndani ya Simba au sio? Wanasema ulimi hauna mfupa mtazamaji. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea. Kila jambo lina wakati wake na hakuna muamuzi mzuri kama muda. Lakini mtazamaji unaweza kaniambia wewe vipi, unaiona kweli saini ya Feisal Salum ndani ya Simba Sports? Naweza kaniambia hapo kwenye eneo la kutolea maoni na kitu gani ambacho nakiona kama Feisal Salum atafanikiwa kweli kutinga ndani ya Simba Sports. Mchezaji gani ambao unaiona namba yake pale inapotea kabisa ndani ya Simba? Niambie kwenye eneo la kuandikia maoni hapo, jumba lako nitasoma na naamini hakuna jambo ambalo litaharibika na kila kitu kitakwenda vyema kabisa. Na sisi kama Umela Media tunathamini sana uwepo wako na tunakupenda sana mtazamaji.